Mbaji aliimba akasema kana kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ha? Watakusalimia kwa heshima. Unajua kuna salamu ziko na heshima. Na kwanza niongee juu ya salamu, kwa maana kuna salamu hata zingine hapa kanisani tunasalimiananga ambazo hazina heshima. Haleluya. Kuna salamu za heshima. Kuja hapa ndugu yangu Joshua. Salamu ambazo hazina heshima na sio za kiungu. Ha? Hiyo sio salamu kuna heshima. Hiyo ni salamu ya kuulizana. Hiyo haina heshima. Leta ingine ya pole pole. Leta ingine. Hiyo sio salamu ya kiungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjaona hiyo? Ya kwanza mliona? Hii ingine ni nini?
Walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini alafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, Asha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha nikasema, sitaki kunyoosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako, nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosea neno. Ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Nani ni kuwinda umbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe kwa mkono wako. Ikawa Daudi alipokwisha kumwambia Sauli mambo hayo, Sauli alisema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu? Naye Sauli akapaza sauti yake akalia. Akamwambia Daudi, wewe umwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema, nami nimekutenda mabaya. Nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitenda mema, kwani Bwana aliponitia mkononi mwako hukuniua. Maana mtu akimwona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema kwa haya ulionitendea leo. Na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Basi sasa uniapie kwa Bwana ya kwamba utawakata Hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika habari ya baba yangu. Naye Daudi akamwapia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao, lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngomeni.
Haleluya. Nisomewe Samueli wa pili 5:3.
Samueli wa pili 5:3. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akawatawala miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda.
Amen. Zaburi 118 mstari wa 13.
Zaburi 118:13. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hatujazoea kusoma maandiko marefu, lakini ni vizuri saa zingine kusoma maandiko ya kuelewe. Ni kwa maana najua kana kwamba hata kabla sijanena tumeelewa na vile yale maandiko yamesomwa. Wengi wetu wale ambao huwa tunapitia Biblia sana, najua kana kwamba tunajua na tumesoma na tukaelewa ni habari ya Daudi. Daudi hakuonekana kutoka utotoni mwake, kutoka katika nyumba ya baba yake alidharauliwa. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata baba yake mwenyewe hakumkumbuka. Wakati ulipowadia, Mungu akamwambia Samueli, toka na uende kwa Yese ukamwagilie mafuta mahali pale, ni kwa maana kunaye mfalme atakayeongoza wana wa Israeli. Haleluya. Walienda na Samueli akaanza kumimina mafuta kwa wana wa Yese, na wakamiminiwa mafuta wote saba, lakini kunaye yule kijana Daudi alikuwa mle malishoni. Na ni kwa maana pembe ambayo Samueli aliyokuwa akiitumia haikuweza kumwaga mafuta. Samueli akashangaa sana. Na ni kwa maana Mungu andanganyi, angekuwa amedanganya Samueli kuenda katika nyumba ya Yese na kumpaka mafuta mfalme wa Israeli, akauliza baba yake, unaye mtoto mwingine? Na ni kwa maana hakuwa anatambulikana, hakuwa anahesabika mahali katika familia. Kazi yake ilikuwa kushinda mle malishoni akifunga mifungo. Baba yake akakumbuka tu, ni kukumbuka alikumbuka. Akasema kuna kakijana kako mahali mle malishoni. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akamwangiliwa mafuta. Na alipomwangiliwa mafuta, neno nasema kana kwamba na vita vya Daudi vikaanza wakati ule kinyume chake na Sauli. Ni kwa maana maandiko sema kana kwamba kuna wakati Sauli na Daudi walienda kupigana na vita, katika vita na maadui zao. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na wakati walipopigana nao, Daudi aliweza kushinda, ni kwa maana aliua maadui wengi kuliko Sauli. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na asubuhi wamama wakaamka, wakaanza kuimba, wakaanza kusema Daudi ameua makumi ya maelfu na Sauli ameua maelfu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutoka wakati ule Sauli akaghadhabika, akakasirika, ni kwa sababu ya sifa ambazo Daudi alipewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutoka wakati ule Neno sema kana kwamba na Sauli, kama vile tumesoma asubuhi ya leo katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaona kana kwamba wakati ukawadia na Sauli akawa kinyume, akajitokeza kuwa adui wa Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaanza kuwa adui wa Daudi, na siku moja akaamka na jeshi lake na wakaanza kumtafuta. Ni kwa maana Daudi alikuwa mapichoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa mapichoni, lakini wakaanza kumtafuta. Na nasema kana kwamba na wakati ule walipokuwa wakimtafuta, wakati wa mchana, Sauli akawa ni mchovu ama akachoka. Na katika pango ile ambao Daudi na familia yao waliokuwa wameingia, Sauli akaenda akaingiza miguu yake pale apumzike. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ni kwa maana kunaye yule ambaye alikuwa amemuita Daudi, yule ambaye aliyekuwa amemchagua, yule ambaye aliyekuwa amemtenga, ni kwa sababu ya kuwaongoza Waisraeli, na ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hakumwacha Daudi haibike, hakumwacha haumie katika ya mikono ya maadui. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Sauli akakaa mahali pale akapumzika vizuri, na katika wakati ule wa kupumzika pale, jamaa ya Daudi ikamwambia sasa, neno lake Bwana anasema kana kwamba na Mungu ataleta maadui mikononi mwako na utawafanya jinsi upendavyo. Haleluya.
Amen.
Ni challenge. Ni mtu ambaye amekuwa akikutafuta, unajua kana kwamba ni kweli huyu ni adui wangu. Haleluya. Ni mtu ambaye anakutafuta akuangamize, na amekuja, ameletwa na Mungu karibu na wewe. Maana sema kana kwamba Daudi kile alichofanya, alikata vazi la kanzu ambalo Sauli alikuwa amevalia, na akamngoja akakaa na akatoka katika pango, na hatimaye Daudi akatoka. Na mfalme akisonga songa, Daudi akamuita mfalme, bwana wangu. Haleluya. Bado Daudi alikuwa na heshima, alikuwa anajua kana kwamba Sauli alichaguliwa na Mungu, hata kama Mungu hashamkataa na nikapakwa mafuta, lakini kuna wakati wangu, wakati huu ni wa Sauli, wakati huu Sauli ni mfalme kwa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alipongeuka, nasema kana kwamba ni kwa sababu ya heshima ambao Daudi aliyokuwa nayo kwa mfalme Sauli, hakupenda wakaonane macho kwa macho, akainama chini. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na hatimaye wakajuana. Sauli akajua ni Daudi, kwa maana Daudi alimuonyesha kipande cha vazi la kanzu alichokata wakati alikuwa katika pango, alipokuwa amepumzika wakati wa uchovu wake. Haleluya.
Amen.
Maandiko sema kana kwamba, nitaenda kwa ufupi. Maandiko sema kana kwamba wakati Sauli alipojua na akatambua kana kwamba yule ambaye ni adui wangu Daudi alikuwa katika ile pango nilipokuwa nimepumzika, na hakunidhuru. Nasema kana kwamba Sauli akalia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sauli alilia. Na unajua ni sababu gani? Ni kwa maana yule ambaye aliyejifanya kuwa adui yake, yeye katika moyo wake hakuwa na ule uadui. Yule ambaye aliyekuwa ametoka akapigane naye hakuwa anakusudia kupigana na yeye. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Najua na hata kwetu kuna watu tuna maadui sasa katika maisha yetu, na sioni kana kwamba kuna mtu ambaye hana adui katika nchi hii tunayoishi. Najua uko na adui yako, najua niko na maadui zangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini jambo ni kana kwamba katika vita vyote ndiposa ukapate kuona Mungu, ndiposa Mungu akapate kukupigania, ndiposa Mungu akapate kukutumia na kukuokoa katika ile kazi ambayo amekuitia. Lazima, jina la Bwana lipewe sifa, lazima uachie maadui zako Mungu. Lazima ujipe amani katikati ya maadui zako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usibebe maadui na moyo wako, ni kwa maana Mungu wetu anasema kana kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu na hataweza kugawa utukufu wake na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Wakati aliuliza wana wa Yuda na Yerusalemu, ni wapi ambapo mmenijengea mahali ninaweza nikapumzika? Hakumaanisha jengo kama lili ambalo tu ndani yake, alimaanisha ni moyo ngani ambao ni msafi, ninaweza nikapata nafasi ya kupumzika. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tunaona kana kwamba baada ya haya yote, Daudi hakubaki vile katika mapicho. Ni kwa maana maandiko yanasema kana kwamba na baada ya kuonana na Sauli, na Sauli kulia sana. Haleluya. Imagine mtu ambaye amekuwa akikuwinda na hatimaye mmepatana macho kwa macho, na baada ya kukudhuru analia na anatabiri juu ya maisha yako. Haleluya. Unajua ni vigumu sana adui yako kutabiri mema juu ya maisha yako. Ni kwa maana wakati wote yeye huwa kinyume na maisha yako. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lakini maandiko yanasema kana kwamba Sauli alitabiri mema kwa Daudi. Ni kwa maana alimwambia, ni kwa maana ninajua. Haleluya. Ni kwa maana ninajua wakati mmoja utakuwa mfalme wa Israeli, ukakumbuke nyumba yangu, nyumba ya baba yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo alilokuwa akilikataa, otherwise kile ambayo vita ya Daudi na Sauli ni ya kana kwamba alikuwa anajua kana kwamba Daudi amekuwa mpakwa mafuta kuwa mfalme wa Waisraeli, na wakati ule ndiye aliyekuwa katika kiti. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kama Ruto sasa hivi Ruto na Kalonzo ama Matiang'i ama Sifuna. Haleluya. Siku ya leo kutangazwe kana kwamba kunaye mfalme ambaye ametangazwa kuwa rais wa Kenya, na sitting yule ya katika sitting ni Ruto, na kukatangazwa sasa kutoka leo kunaye mfalme mwingine amepakwa mafuta na akainuliwa kuwa rais wa Kenya. Haleluya. Itakuwaje? Si ni vita hiyo? Ni kwa maana ako katika kiti. Ilikuwa vile katika Daudi na Sauli, lakini hatimaye ni kwa maana Daudi alimuachia Mungu yote. Hata wakati alipokuwa katika nyumba ya baba yake hakukana, hakukataa kutumwa kutenda yale ambayo aliyokuwa akiyatenda, ambayo ni kulisha mifugo wa baba yake. Wakati wote alitoka katika kimya chake na kutekeleza yale ambayo yaliyokuwa yametengwa akayatekeleze. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hakupingana, hakujipigania, hakujitetea. Wakati wote alikuwa anatoka kimya. Hata wakati wa Sauli alitoka na kuenda mapichoni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ingawa hakusema kana kwamba nilikuwa katika vita na Sauli alipokuwa tukipigana na Wafilisti hakuwaua wengi kuliko mimi, hata sasa naweza nikamshinda. Haleluya. Unakuwa ilikuwa ni dhihirisho kana kwamba huyu amechaguliwa. Mungu wakati amekuchagua huonyesha ishara zake juu ya maisha yako kwa maadui wako. Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameanza kufunulia Sauli, isipokuwa Sauli naye hakuwa katika roho. Haleluya.
Tunaona Daudi anaenda kupigana na Wafilisti na akaua makumi ya maelfu. Na mfalme mwenyewe ameua maelfu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaanza kusifiwa baada ya kuinuka katika uadui na vita vyake na Daudi, angenyenyekea miguuni pake Bwana. Lakini jambo ni kana kwamba Daudi hakuinuka, hakuwa na kiburi ya kusema kana kwamba niko na uwezo, Mungu amenichagua, naweza nikapigana na Sauli. Alinyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata siku ya leo sio kumaanisha kana kwamba ni kwa maana Mungu amekuinua, amekupa uwezo, amekupa nguvu ukawapigane na maadui zako. Waachie Mungu akapigane nao. Ni kwa maana anasema mimi ndimi nipiganao na wanaopigana nanyi, na mimi ndio ninaoteta na wale wanaoteta nanyi. Haleluya.
Amen.
Wakati unapoanza kujipigania ujue kana kwamba Mungu atajitolea utukufu. Ni kwa maana malipo yetu kwake Mungu ni utukufu wa sifa na ushuhuda wetu wa yale Mungu ametutendea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati umesimama unasema hivyo ndivyo alivyonitenda na mimi nitamweka huyo Mungu kando. Hivyo ndivyo watu wengi wanasemanga. Wanasemanga nitamweka huyo Mungu kando kwanza tukabiliane. Haleluya.
Amen.
Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati unaweka Mungu chini, unasema ninaweka Mungu chini, yeye anakuanga already ashatoka. Kabla hujaongea anakuanga ashakuashiria. Kwa hivyo hata ifai useme, jua tu nimeacha Mungu tupigane vita. Haleluya. Lakini hatimaye ujue kana kwamba katika hizi vita ambavyo ni vya mwili na damu kwa maadui zetu hautaweza kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Otherwise ni kwa maana tunakuita mteule, tunakuita mlokole, katika kushindwa na maadui utaaibisha Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni heri kuacha Mungu. Kama ni kumwacha, tuache kuitwa pamoja na wewe, ni kwa maana utatuaibisha kwa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Daudi baada ya haya yote, ona vile Mungu hufanya kwa watu wake. Ni kwa maana baada ya kung'ang'ana, baada ya kuteswa, baada ya kukimbizwa, baada ya kudhulumiwa, baada ya kuteswa mateso yote. Na hivi ndivyo naotaka niwaambie asubuhi ya leo, baada ya yale wanadamu wamewatendea, isijalishe katika maisha ya wokovu wako. Kile ambacho naomba kikajalishe ni kuepukana na vita na uachie Mungu akapigane vita vyako.
Amen.
Hata leo kuna watu ambao tunashinda kwa madhabahu tu, tunahubiri, tunaimba, na bado tunasimama katika mwili na kujipigania. Haleluya. Wakati unapojipigania Mungu akuangi. Haleluya.
Amen.
Nasema kana kwamba na wakati ukawadia na Sauli akapakwa, Daudi akapakwa mafuta. Wazee wakakusanyika wa Israeli wakampaka mafuta na akawa mfalme wa Waisraeli. Na ndio maana unasikia anasema kana kwamba katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13, ulinisukuma sana nianguke, lakini Mungu alinisaidia.
Amen.
Haleluya. Tunasema Mose huwa tunasema ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana akanishikilia. Haisemangi hivyo, inasemanga na Mungu akanisaidia. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwa yote ambayo ni mapito ya mwenye haki, Mungu mpigania na hatimaye huonekana akiwa amesimama imara.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia Daudi, mapito yake, shida zake, dhiki zake, na hatimaye aliibuka kuwa mshindi pasipo kupigana. Hakupigana vita vyake. Vita vya Daudi alipiganiwa na Mungu. Na yule ambaye huachia Mungu hampiganie vita vyake, yeye huibuka kuwa mshindi.
Hakuna siku ambapo utapiganiwa na Mungu upate kuanguka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukiangalia katika kitabu ya Waamuzi 11, anza pale mstari wa kwanza, soma kwa wakati wako, kwa maana wakati wetu ni mfupi. Uangalie kunaye kijana pale ambaye aliitwa Yeftha. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeftha ni kijana ambaye alizaliwa na mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Haleluya. Na baada ya Yeftha kuzaliwa, mama yake neno nasema kana kwamba akazaa watoto wengine. Uzuri wa Yeftha, alimjua Mungu, alimtegemea Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na unajua kuna kabila za aina hii. Kuna kabila hapa kwetu Kenya, sitaki kuitaja, lakini wakati umeolewa ukiwa na kijana, ukiwa na mtoto wa kijana, hawaachi akae wai. Haleluya. Ama hawakubali kuoa ukiwa na kijana. Si wako? Si wako? Ni wale wako nje, sio wale wako hapa ndani. Haleluya. Na sijasema nao wasichana mzalie kwenu, hiyo sijasema. Lakini Yeftha alikuwa amezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Sio kumaanisha wakati ambapo mtoto amezaliwa na mtu mwovu anabaki kuwa mwovu. Hata kama ulizaliwa na mlevi, hata kama ulizaliwa na mchawi, hata kama ulizaliwa na Naijilana, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si uko hapa? Si umeokoka? Si unajua yule amekuzaa vile alivyokuwa? Hauwezi ukawa vile na kukaa katika yale maisha ambayo ulizaliwa ndani yake. Ni kwa maana kunayo neema ya Mungu ilishuka juu yetu na tukabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Tukaokolewa, tukachanguliwa kama vile mmechanguliwa siku ya leo. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno sema kana kwamba na yule kijana akakuwa pamoja na ndugu zake, na hatimaye wale ndugu zake wakamwambia kana kwamba hautakuwa na urithi kwa mali ya baba yetu, ni kwa maana wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Haleluya. Ukisoma utaona kana kwamba Yeftha hakukunja ngumi. Haleluya. Unajua kile ambacho kinatumaliza siku hizi hata sisi wateule, unapata kana kwamba umesimama na ndugu zako unapigania urithi. Haleluya. Uko na haki, lakini sio ya kupigania. Wakileta vita waachie, Mungu atakupa mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna familia ambazo hazina amani. Niseme kana kwamba kwetu kuliinuka vita ya aina ile katika familia yetu. Ni kwa maana baba yangu ni bwana wa wake wawili, alikuwa bwana wa wake wawili, jina lake Bwana lipewe sifa. Na kila nyumba ikasimama kivyake. Haleluya. Na tukaanza kupigania mashamba, lakini tulipoangalia na mama letu tukasema tuwaachie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tulisema hatutapigania vitu vya dunia hii na watu wa dunia hii, tukawaachia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hakuna haja ya kupigania urithi wa familia yenu, hata kama uko na haki ya kugawiwa ule urithi. Waachie, tazama Mungu, muachie Mungu. Unajua wakati unapowaachia wanadamu Mungu, otherwise wakati utasikia mtu akikuambia nimekuachia Mungu, songea karibu na yeye. Tafadhali songea karibu na yeye, mpembeleze. Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana Mungu ni moto ulao. Yeye ni jemedari wa vita. Yeye hajawahi shindwa. Haleluya. Ni kwa maana wakati umemwachia, anza kuimba wimbo.
Haleluya. Wakati umesema nimemwachia Mungu huyo, anza kuimba wimbo, ni kwa maana already at that moment umeshinda. Haleluya.
Amen.
Nasema kana kwamba na huyu kijana akawaachia Yeftha na akatoka kwa amani. Haleluya. Akatoka kwa amani, hakupigania urithi. Lakini ni kwa maana kunaye Mungu ambaye Yeftha alimwachia maadui zake wa akapigane nao. Ikafikia wakati na kukawa na vita juu ya wana wa Waamoni na wana wa Gileadi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema kana kwamba na wakakaa wakaulizana sasa. Hey. Nakuambia ukimwamini Mungu na ukimwachia Mungu wakati wote, wanadamu ambao wamesimama kinyume nao wewe, ambao wamejifanya kuwa maadui zako, watakuja mbele zako na watakuinamia. Haleluya.
Amen.
Mwimbaji aliimba akasema kana kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ah? Watakusalimia kwa heshima. Unajua kuna salamu ziko na heshima. Na kwanza niongee juu ya salamu, ni kwa maana kuna salamu hata zingine hapa kanisani tunasalimiananga ambazo hazina heshima. Haleluya. Kuna salamu za heshima. Kuja hapa ndugu yangu Joshua. Salamu ambazo hazina heshima na sio za kiungu.
Anakuvunja mkono.
Ha? Hiyo sio salamu iko na heshima. Hiyo ni salamu ya kuumizana. Hiyo haina heshima. Leta ingine ni ya pole pole. Leta ingine. Hiyo sio salamu ya kiungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjaona hiyo? Ya kwanza mliona? Hii ingine ni hii. Na nishaiona hapa. Na hata nishasalimiwa. Najua hata mbisho ushasalimiwa hiyo, na iko na haina heshima. Haina heshima. Ingine ni hii. Na unawe sasa hiyo ni
Wekelea.
na ingine ni hii. Salamu ambazo hazina heshima. Kuna salamu ambazo ziko na heshima. Kaa ndugu yangu, kama ile salamu tuliwaonyesha Jumapili iliyopita. Ya kukumbatiana kwa upole na kwa upendo. Sio kukumbatia mtu unampiga mgongo hivi. Huyu kijana baada ya haya yote, maandiko sema kana kwamba ikafikia wakati wa Waridi na Waamoni kupigana. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ni kwa maana wengine walikuwa wanalalamika, mlinyakua mashamba yetu. Haleluya. Na wakaanza kuulizana katikati ya wale ambao walisalia, waliamua yuyu kijana Yeftha tutamungawia urithi wa baba yetu, ni kwa maana halikuja tu, ni wa mama mwingine. Hakukuwa na mtu ambaye angepeleka wale wengine mbele. Hakukuwa na kiongozi kwa ile nyumba. Yule alikuwa kiongozi ni Yeftha peke yake, na ndiye mtu ambaye aliyekuwa na ujasiri kwa ile familia. Wakaulizana, sasa ni nani atakayetuongoza? Oh? Wakakumbuka yule ambaye walijifanya kuwa adui yao ni kwa sababu ya mali ya urithi wa baba yao. Nasema na wakatumana. Ni Yeftha akaenda kuambia, si mlinifukuza, sasa ni nini mnaniitia? Si mlinifukuza. Lakini hatimaye ni kwa maana alikuwa na moyo wa kupea Mungu mambo yake yote. Alinyenyekea na akakubaliana nao. Na neno sema kana kwamba na kutoka ile siku wana wa Gileadi wale ambao walimchukia, walimtenga, walimfukuza katika familia, walianza kumuita Bwana wetu. Haleluya.
Unajua Mungu kuna wakati umeachia Mungu, Mungu anakuinuanga katika level nyingine, sio vile ambavyo umekuwa ukionekana pale awali. Watu wanapokurejelea, wale ambao waliokuwa wamekutoka, kama hiyo ni Kiswahili, wanaanza kukurejea kwako katika kunyenyekea, katika kukuinua, katika kukuheshimu. Haleluya!
Amen.
Huyu kijana aliheshimika hatimaye, aliitwa na wana wa baba yake Bwana wetu. Haleluya!
Amen.
Na hivyo ndivyo ilitendeka katika maisha ya Yusufu. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 50, ukianza pale mstari wa 20, utaona kana kwamba vile wana wa Yakobo walivyomtendea Yusufu. Maandiko sema kana kwamba na Yusufu alipotumwa, wakaenda wakampata, wakamweka katika pango shimo, na hatimaye wakamuuza kwa Midiani. Haleluya!
Amen.
Na haya yote Yusufu hakupigana, ni kwa maana kuna maono Mungu alikuwa ameweka ndani yake, na haya maono ndiyo ambayo ndugu zake walikuwa wakitaka kuyaua. Mungu hawezi, mwanadamu hawezi akaua maono ambayo Mungu ameweka katika mwana wake. Haleluya!
Amen.
Lakini inaweza kufa utakapoamua kupigana na wanadamu. Haleluya!
Amen.
Maana sema kana kwamba na Yusufu aliwaachia yote na akakubaliana na mipango yao, lakini alipofika pale Misri, ni kwa maana Mungu alikuwa amemchagua, ni kwa maana hakupigana na maadui, ni kwa maana hakuteta juu ya Mungu, ni kwa maana hakumwacha Mungu, ni kwa sababu ya wanadamu kumtendea maovu. Alibaki kuwa mwana, alibaki kuwa mwaminifu, alibaki kuwa mcha Mungu, alibaki kuwa mtakatifu mbele zake Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati ufika uona kana kwamba ni kama hatuna haja ya kuendelea na kumwamini Mungu, kuendelea na kumtumikia huyu Mungu, ni kwa maana maadui wamekusukuma mpaka kwa ukuta na bado unaendelea na kumwabudu Mungu. Haleluya. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna wakati wateule wa kuchongwa na Mungu, kuna wakati wa kutengenezewa ushuhuda na Mungu. Haleluya. Wakati unapoona wameanza kukuwepa, wameanza kukutenga, wameanza kukusemanga, wameanza kukuchukia, saa hiyo usikonde. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usikonde na mawazo, dada yangu, ndugu yangu. Saa hiyo kula pizza. Haleluya. Saa hiyo kula pizza, kula furahi, kula kile ambacho kilikuwa aba kwako, kikule nona, lakini kaa katika uwepo wa Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua wakati tunapoinua mikono juu mbele zake Mungu, wakati tunaomba, najua kana kwamba unaweza kuwa haunjui, ni kwa maana watu wengine tunaonaga tunaambiwa inueni mikono juu, unakaa tu. Wakati unainua mikono juu ni kumaanisha kana kwamba umesurrender, umeachilia Mungu yote. Kwa hivyo wakati maadui wamekaa vikao wakipigana na wewe, wakati wanaokaa chini wakikusengenya, wakati wanapokutenga wewe, shuka miguuni, magotini, ni kwa maana kuna anza ya Mungu, na uinue mikono juu, achilia Mungu yote, ataingilia kati, atakuwa suluhisho yako.
Amen.
Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yusufu mahali pale alipofika, mahali katika nchi ya Misri, aliinuliwa na Mungu. Otherwise, wakati walipokuja katika nchi ya Misri ni kwa ajili ya msaada, ni kwa maana hatimaye ujue kana kwamba maadui zako kuna wakati watakuita Bwana wetu. Haleluya. Kuna wakati watakuheshimu, kuna wakati watakuvulia kofia, kuna wakati ukiwa mama watakuita, ukiwa mama kijana watakuita mzee. Haleluya. Ukiwa mzee kijana watakuita mzee wakiwa wazee. Ni kwa maana Mungu atakuwa amekubariki. Unajua kuna wakati, kuna kiwango Mungu anakubariki, Unapata mali, watu ambao sio wa umri wako wanaanza kukuita mzee. Haleluya. Jina la heshima ni baraka ambazo uko nazo. Kwa hivyo najua kana kwamba wakati walipofika pale Misri na kumtambua mwanao Yusufu, walighadhabika sana. Lakini Yusufu kuna neno aliwaambia, sio nyinyi mliofanya haya, ni Mungu aliyatenda, ndiposa nikapate kuokoa taifa wakati kama huu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ikaendelea ikafika wakati baba yao akafa. Wakawa na shaka, wakaulizana, sasa baba yetu amekufa, eh? Huyu Yusufu na yale tulimtendea, si atalipiza kizazi? Mungu, Yusufu aliwaambia, nitawalisha na familia zenu. Mtu ambaye alikuwa wa moyo safi. Haleluya.
Amen.
Ingawaji walimtenda mabaya, walimteza, walimuuza, walimtenga katika familia, hakubeba na moyo wake. Yusufu aliachia Mungu, moyo wake ukapata amani. Na kutoka pale kila mahali popote alipokanyanga alipata neema, alipata kibali. Tunaona akiingia katika nyumba ya Potifa, na mahali pale akapewa mali yote ya Potifa kutawala, na ikaendelea na kuongezeka vile alivyokaa mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hatimaye akawekwa katika gereza. Mahali mle gerezani alipata kibali, akawa msimamizi wa gereza. Haleluya. Na akawa akitafsiri ndoto pale ndotoni. Hakuwa na shaka, hakuwa na wasiwasi, kwa maana Mungu alikuwa anajua kana kwamba Mungu ambaye alimuita hawezi akamwacha, hawezi akamteza kiwango ambacho hawezi akastahimili. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata wewe katika yale ambayo unayoyapitia juu ya maadui yako, ujue kana kwamba Mungu anasema kana kwamba hawezi akaachilia mateso dhiki shinda ambazo hatuwezi tukastahimili ama hatuwezi tukashinda. Yale yote ambayo tunayoyapita ni mapito ya wenye haki. Na nasema kana kwamba Mungu huwaokoa hao wenye haki kwa haya mateso yote. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Naona wakati umeenda. Wakati wetu umeenda. Jambo ni kana kwamba usiwe na moyo wa uchungu wakati ambamo umekuwa na maadui. Otherwise maadui ni wa wakati, ni wa muda tu. Kuna wakati utafika maadui wale ambao walikufukuza, walikuacha, walikutesa, walikutukana, watakuja kwako. Haleluya. Watakuja kwako na upendo mwingi. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jambo ni kana kwamba haya yote tuachie Mungu. Otherwise ni vizuri sana wakati umejua nimekuwa adui yako, kesho yake nipigie simu niulize, pasta, unaendeleaje? U mzima? Nikikwambia wewe sitaki kuona simu yako, na kuambia unaniambia ni salamu tu na siwezi nikakosa kukusalimia. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati tunaowapenda, maandiko yanasema kana kwamba wakati tunapenda na kuwatendea mema maadui zetu, uhisi kana kwamba umechukua makaa ya moto na kuwekelea juu ya vichwa vyao. Mbona tusiwekelee makaa ya moto juu ya vichwa vya maadui zetu? Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana tunataka kubeba hasira. Hasira ya mwanadamu unasema kana kwamba haitendangi haki ya Mungu. Wakati unapokaa na hasira moyoni mwako ni kwa sababu ya maadui, hautatenda makusudio yake Bwana. Haleluya. Hautatenda mapenzi yake Bwana. Kwa hivyo ni tuachilie yote. Kuwa huru, kuwa huru katika wokovu wa neema ya Kristo. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na hatimaye kuna wimbo utaimba, wimbo mpya wa Zaburi, utaona kurejeshewa, maadui zako watabadilishwa, watakuwa marafiki wa dhati.
Jina lake Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tusimame. Tusimame ni kwa maana wakati umeenda. Tuache kupigana vita. Tuache kupigana vita. Tukae katika upendo. Tukae katika neema ya Kristo. Tukae katika njia zake Mungu. Tuonekane watu wema mbele zake Mungu. Tuachie Mungu vita vyetu. Ni kwa maana anasema vita vyetu si vya mwili na damu. Vita vyetu ni vya Roho Mtakatifu wa Mungu. Kaa katika utakatifu wa Roho Mtakatifu, muachie yote, naye ni mwaminifu wa kukupigania. Yeye ni mwema wa kukupea ushindi. Haleluya.
Amen.
Tuombe.